Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Dorothy Semu ameeleza kuzuiwa kumuona mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu anayeshikiliwa kwenye gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, akiita kitendo hicho kama zuio lisilo la haki na linaloendeleza ukandamizaji wa demokrasia nchini. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Aprili 20, 2025, Dorothy amesema katika kuadhimisha sikukuu ya Pasaka mwaka huu niliamua kuitumia siku hii kwa namna kipekee kwa kwenda kumtembelea ndugu Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa na pia mwenyekiti wangu katika Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, aliye katika gereza la Ukonga. Mnamo majira ya saa 3 asubuhi nilikuwa tayari nimewasili gereza tukiwa tumeambatana na naibu katibu mkuu wa bara ndugu Esther Thomas. Baada ya kufika tuliambiwa tupaki gari kwa dakika 10 nikisubiri maelekezo ya utaratibu wa kumuona. Hata hivyo, baada ya dakika hizo kupita nilielezwa kuwa hatuwezi kumuona Tundu Lissu kwa sababu anaruhusiwa kuonwa na watu watatu tu ambao ni wa familia yake pekee. Tumefanya juhudi za kumtafuta kamishna wa magereza Tanzania, zimegonga mwamba bila mafanikio. Tumekuwepo kwa masaa zaidi ya mawili, hata fursa ya kumuona bwana jela imegomewa, hatukuruhusiwa. Hili ni zuio lisilo la haki linaloendelea hapa nchini, ukandamizwaji demokrasia na ukiukwaji wa wazi wa sheria na haki za kibinadamu. Ni ishara ya kurudi kwenye enzi za giza ambazo hofu inapandikizwa makusudi ili kuwakatisha tamaa wa Tanzania katika mapambano yao ya haki. Wito wangu kwa Tanzania hii, tusiogope, tushikamane, tusimamie ukweli na haki, tuwe thabiti katika kupambana na udhalimu wa serikali ya CCM. Tukio hili limenikumbusha kwa uchungu jinsi ambavyo kumbukumbu zangu za kuwa na taifa huru zinafutwa polepole. Linaashiria kurudi kwa sura mpya ya ukandamizwaji wa demokrasia, lakini lazima tuupinge kwa nguvu zote. Kampeni zote muhimu kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu zinapaswa kuendelea kwa ari na kasi zaidi. Watanzania kusimama imara katika mapambano haya ya kuitetea haki, kulinda demokrasia na kuhakikisha ustawi wa Watanzania wote. Pasaka hii imenikumbusha maana ya matumaini, mshikamano na nguvu ya kusimamia pamoja kwa haki, ameandika Dorothy Semu, akihimiza kutokata tamaa na badala yake kuendelea kushikamana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.